TUKUZA HOUR.
TUKUZA HOUR.
Msalaba mzito aliangikwa Yesu.
Unadhani we ni malaika?
Pambana, pambana, usiku si mrefu.
TUKUZA HOUR.
Raha tena huku kweli ni huzuni tele. Mwana wa Mungu akainuliwa juu, kila amini atapata wokovu.
Kumuangamiza Yesu, lakini
TUKUZA HOUR.
Tazama, naweka katika Sayuni jiwe likwazalo.
Nyimbo siku zote ni njia moja ya mahubiri. Hivyo basi, kwaya nyingi zaidi zimeanzishwa hasa katika nchi hii ya Kenya, ambapo kwaya nyingi zinaanzishwa, lakini zile ambazo zinadumu yani ni chache mno. Mtazamaji, na kukaribisha kwenye Adventist Show TV na kipindi hiki maalum kama TUKUZA HOUR, ambapo nakukaribisha katika njia ya kipekee zaidi. Mimi jina langu ni MC Wessy and of course I'm the test you treasure siku zote. Yani nakwambia kwamba kama bado ndio unaingia hapa kwenye show hii, hakikisha kwamba una subscribe ili yani uwe wa kwanza kupata vipindi na matukio yote, yani pindi tu yanavyotukia na yanavyotokea hapa kwenye Adventist Show TV. Mtazamaji, kabla kuwapa kwaya ambayo ipo hapa siku hii ya leo na kufahamisha kwamba mwaka huu mwezi wa 4, Adventist Show TV pamoja na kwaya ya Sacred Ministers bila shaka wamejipanga kwa ajili ya kuleta injili katika eneo la Nakuru. Kwa hivyo itakuwa ni kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 27. Ni mkutano mkubwa zaidi ambao unahitajika pale. Kwa hivyo kama una kitu ambacho ungependa kusupport kwaya hiyo ya Sacred, kwa kweli unaweza ukatuma kwenye paybill ambayo iko kwenye screen pale, itakuwa inapendeza tena zaidi. Nikitazama hivi mtazamaji, ni kwamba siku hii ya leo nina wana kwaya ambao wako hapa, wana kwaya ambao ukitazama ni kwamba wanapendeza vizuri, wana dada na pale warembo, na ukitazama wanaume ama ukipenda vijana wa kiume ambao bila shaka ni wanatana shati katika lugha ya Kiswahili wanavyozungumza. Kwa hivyo wapo hapa, ni kwaya ambayo inajulikana kama Emanet Gospel Ministers ambao ipo siku hii ya leo, wataenda kukubariki na zaidi ya kukubariki tutaenda kuwafahamisha kwetu, wanaenda kutufahamisha sisi, yani wanaenda kutujulisha kwetu sisi kwamba labda mbona wao wakaanza uimbaji na mbona wao wanazidi kufanya kazi hii ya kuimba na lengo lao kuu zaidi ni lipi katika uimbaji. Na baadaye tutakuwa tunazungumzia labda, je, mbona mzozano huu kwenye kanisa la Kiadventista, mbona mzozano katika kanisa la Kiadventista, na labda ni jambo lipi ambalo tunafaa tufanye hasa katika kanisa letu la Kiadventista ili kwamba tuwe na umoja ili tuweze kufanikisha kazi yake Mwenyezi Mungu ya kueneza Injili. Kaange mtazamaji, maana wanaenda kutupa nyimbo mbili, alafu tutakuwa tunarejea ili kwamba tuzungumze pamoja nao.
Waisraeli walipotoka Misri walijawa na hofu. Tazama, Wamisri wanakuja nyuma yetu, wakaogopa sana. Wanaisraeli walimlilia Bwana na kumlalamikia Musa, heri ungetuacha tufe Misri kuliko tufe jangwani. Waisraeli walipotoka Misri walijawa na hofu. Tazama, Wamisri wanakuja nyuma yetu, wakaogopa sana. Wanaisraeli walimlilia Bwana na kumlalamikia Musa, heri ungetuacha tufe Misri kuliko tufe jangwani. Bwana awahitaji wajasiri watakaosimama imara na kulinda imani yao. Yeye pekee huweka njia pasipo na njia, huleta matumaini pasipo matumaini. Alivyowashindania Waisraeli, tatuvusha salama. Bwana awahitaji wajasiri watakaosimama imara na kulinda imani yao. Yeye pekee huweka njia pasipo na njia, huleta matumaini pasipo matumaini.
Alivyowashindania Waisraeli tatuvusha salama. Majanga ya dunia yakitukumba, tunakata tamaa, twasahau aliyotutendea awali, twanza malalamiko. Heri tungempa Kristo nafasi akaweza tawala maishani mwetu. Aliahidi tumpeleke magumu, ataturahisishia. Majanga ya dunia yakitukumba, tunakata tamaa, twasahau aliyotutendea awali, twanza malalamiko. Heri tungempa Kristo nafasi akaweza tawala maishani mwetu. Aliahidi tumpeleke magumu, ataturahisishia. Bwana awahitaji wajasiri watakaosimama imara na kulinda imani yao. Yeye pekee huweka njia pasipo na njia, huleta matumaini pasipo matumaini. Alivyowashindania Waisraeli tatuvusha salama. Bwana awahitaji wajasiri watakaosimama imara na kulinda imani yao. Yeye pekee huweka njia pasipo na njia, huleta matumaini pasipo matumaini. Alivyowashindania Waisraeli tatuvusha salama. Bwana awahitaji wajasiri watakaosimama imara na kulinda imani yao. Yeye pekee huweka njia pasipo na njia, huleta matumaini pasipo matumaini. Alivyowashindania Waisraeli tatuvusha salama. Bwana awahitaji wajasiri watakaosimama imara na kulinda imani yao. Yeye pekee huweka njia pasipo na njia, huleta matumaini pasipo matumaini. Alivyowashindania Waisraeli tatuvusha salama. Amka, amka, unayesinzia sasa, maana wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea, mchana umekaribia, usingizi wa dhambi ni mbaya. Amka, amka, unayesinzia sasa, maana wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea, mchana umekaribia, usingizi wa dhambi ni mbaya. Amka, tulivyo wana wa nuru, yatupasa tutembee katika kweli, maana sisi sio wa giza tena, bali wahusika mchana. Matendo ya giza tuyavue, tuzivae silaha za nuru, tudumu katika maombi, tujivike Yesu maishani mwetu. Tulivyo wana wa nuru, yatupasa tutembee katika kweli, maana Sio wa giza tena, bali wahusika mchana. Matendo ya giza tuyavue, tuzivae silaha za nuru, tudumu katika maombi. Tujivike Yesu maishani mwetu. Nawasihi kwa huruma zake Mungu, muweze toa miili yenu dhabihu iliyo haina takatifu ya kupendeza Mungu. Msifuatishe ya ulimwengu, yote ni ubatili, yapita kama moshi, hayana faida. Nawasihi kwa huruma zake Mungu, muweze toa miili yenu dhabihu iliyo haina takatifu ya kupendeza Mungu. Msifuatishe ya ulimwengu, yote ni ubatili, yapita kama moshi, hayana faida. Tulivyo wana wa nuru, yatupasa tutembee katika kweli, maana sisi sio wa giza tena, bali wahusika mchana. Matendo ya giza tuyavue, tuzivae silaha za nuru, tudumu katika maombi. Tujivike Yesu maishani mwetu. Tulivyo wana wa nuru, yatupasa tutembee katika kweli, maana sisi sio wa giza tena, bali wahusika mchana. Matendo ya giza tuyavue, tuzivae silaha za nuru, tudumu katika maombi. Tujivike Yesu maishani mwetu. Tulivyo wana wa nuru, yatupasa tutembee katika kweli, maana sisi sio wa giza tena, bali wahusika mchana. Matendo ya giza tuyavue, tuzivae silaha za nuru, tudumu katika maombi. Tujivike Yesu maishani mwetu.
Alright, mpenzi mtazamaji, tunavyoendelea kubarikiwa hivyo hivyo na kuambia kwamba wanaitwa wana Emanet Gospel Ministers ambao tuko nao hapa siku hii ya leo. Kipindi ni TUKUZA HOUR. Hivi sasa ningependa nisungumze na kiongozi wa ambaye yuko hapa. Kiongozi, naomba uje ili kwamba utufahamishe mambo vipi bro?
Poa sana.
Uko namna gani?
Niko salama kabisa.
Naona umeng'ara kabisa, luku safi. Si ungeniambia hata mimi nipige suti bwana.
Hii ni uniform sasa wewe ni vile una uniform ya studio ubrand vizuri.
Nitakuja na zile, mtazamaji, tutapanga nikuje na zile TUKUZA HOUR, t-shirt za TUKUZA HOUR, si ndio?
Ya sure.
Asante sana, at least umeniambia chenye ninaenda kufanya. Labda jina lako ni nani?
Kwa majina mimi ni Metusera Mairura, then kwetu ni papa hapa Kisii.
Hapa hapa Kisii.
Yeah.
Labda kwaya hii Emanet Gospel Ministers, jambo la kwanza, mbona nini ambacho labda mlifikiri mkasema kwamba tujiite kwamba Emanet Gospel Ministers?
Ya, kulingana na sisi tumekuwa tukiimba kwa hii youth choir, then jinsi mnajua watu wanatoka ambassadors wakienda youth. Sasa wakagraduate wakatufikia. Sasa inabidi na sisi tugraduate kwenda juu ndio tutoke kwao, ndio tuwape nafasi waingie. Sasa tukagraduate tukaenda kuangalia kwa tunaweza ingia hapa, Ukapata kwa iko na uniform kama 10, ingine kwa uniform 6, masuti 5,000 5,000. Ukicalculate unaona huwezi ingia kwa hizo zenye zinaendelea. Tukaona tuanze yetu kutoka chini.
Okay.
Yeah.
Inaitwaje jina Emanate, labda lilitoka wapi?
Emanate tulitoa katika physics, inaitwa source. Emanate is penye kitu inaanzia.
Physics.
Yeah.
Emanate mali.
Hii jina tumeitoa kwa fizikia, that's emanate ni source.
Okay.
Sasa tukasema sisi acha tuwe source of gospel, tukasema Emanate Gospel Ministers.
Kwa hivyo yule mtu ambaye aelewi hili jina hawezi akajua linamaanisha hivyo.
Yeah, vile watu wengi wanaogopa fizikia, maybe wanaweza kuwa na shida, lakini tunaendelea kuwafahamisha, haina shida.
Labda kwaya yenu iko over composition of watu labda wa umri gani, watu ambao wameoa ama watu gani ambao wako kwenye kwaya haraka haraka?
Kwa kwaya yetu tuna wanafunzi wengi na mtu ameolewa, ameoa kwa sababu ni mwanaume ni mmoja peke yake.
Okay.
Yeah.
All right.
Watu wengine ni watu wa shule tu na wenye wamegraduate kidogo hapo hapo.
Okay.
Yeah.
So like nyinyi kwaya hii Emanate mnapatana wapi? Hapa mji wa Kisii ama kuna sehemu fulani ambayo mnapatana na watu mmetoka sehemu gani gani hivyo hivyo?
Yeah. Emanate tunakutana Kisii University hapo ndani tu, not specific kwa building, lakini any building penye tunaamua, na tunatoka Kisii wengi, tuko na Mjaruo mmoja, wengine wote ni watu wa hapa.
Okay.
Yeah.
Labda changamoto zipi ambazo mnapitia kwa haraka zaidi?
Kwa changamoto ni wakati tunataka pesa. Unajua mwanafunzi anapiganga nyumbani simu anatumiwa 100. Sasa kuikata changa kidogo na ingine abaki atumie, hapo ndio kuna shida kidogo.
Okay.
Lakini tunaendelea tu kuomba Mungu na kusukuma.
Labda mwaka huu 2025 mna yapi? Last year I think mlifanya, sasa hivi mna albamu ngapi?
Tunalipa mmoja.
Album moja.
Yeah.
Labda mwaka huu mmetupangia yapi?
Mwaka huu tukifika mwezi wa 4 hapo tutakuwa tumetoa album ya pili.
Okay.
Ndio makambi tuwe tumejipanga vizuri kwenda makambi.
Okay.
Yeah.
Na watu wakiwataka nyinyi kama wana Emanate watafanyaje?
Ukitutaka maybe ukipata mmoja wetu ushatufikia kwa sababu hatuna limitation sana, na ukipata namba yangu pia ushatupata.
Alright. Tutakuwa tunazungumza hayo baadhi ya hayo mambo, jinsi ambavyo wanawapata na jinsi ambavyo wanawapata kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Lakini kwa sasa mtazamaji, wangetubariki na nyimbo mbili, kisha baadaye tutakuwa tunarudi na mahojiano mwafaka. Tutakuwa tunazungumza na wanakwaya hapa, watuambie kwamba labda jambo lipi ambalo linafanya wanakwaya labda ama kanisa nzima kunakuwa na ile conflict, yani ile conflict fulani ambayo iko pale, na tutafanya nini sisi kama Waadventista ili kwamba tuwe na umoja kabisa. Asante sana, stay tuned mtazamaji, zidi kubarikiwa.
Yatupasa kumshukuru Mungu kwa yale alotutendea, kamtoa mwanawe wake pekee atufilie msalabani. Yesu kapitia mateso mengi, kachomwa mkuki, katemewa mate, taji la miiba kichwani, ili mimi nawe tuwe huru. Yatupasa kumshukuru Mungu kwa yale alotutendea, kamtoa mwanawe wake pekee atufilie msalabani. Yesu kapitia mateso mengi, kachomwa mkuki, katemewa mate, taji la miiba kichwani, ili mimi nawe tuwe huru. Nalitangaza pendo kuu, pendo lisilo na kipimo wala urahisi wa kueleweka kwa wanadamu, ni pendo la agape. Nalitangaza pendo kuu, pendo lisilo na kipimo wala urahisi wa kueleweka kwa wanadamu, ni pendo la agape. Nimempata rafiki wa dhati atupendaye upeo, hakuna wa kumlinganisha duniani hata mbinguni.
Yesu ni tegemeo kwa wanyonge, huleta faraja wakati wa shida. Natoa nadhiri leo, tamtumikia siku zote. Nimempata rafiki wa dhati atupendaye upeo, hakuna wa kumlinganisha duniani hata mbinguni. Yesu ni tegemeo kwa wanyonge, huleta faraja wakati wa shida. Natoa nadhiri leo, tamtumikia siku zote. Nalitangaza pendo kuu, pendo lisilo na kipimo, wala urahisi wa kueleweka kwa wanadamu, ni pendo la agape. Nalitangaza pendo kuu, pendo lisilo na kipimo, wala urahisi wa kueleweka kwa wanadamu, ni pendo la agape. Mwana-kondoo asiye na hatia kafa juu ya dhambi zetu, nalitangaza pendo kuu, ni pendo la agape. Mwana-kondoo asiye na hatia kafa juu ya dhambi zetu, nalitangaza pendo kuu, ni pendo la agape. Mwana-kondoo asiye na hatia kafa juu ya dhambi zetu, nalitangaza pendo kuu, ni pendo la agape. Mwana-kondoo asiye na hatia kafa juu ya dhambi zetu, nalitangaza pendo kuu, ni pendo la agape. Tazama, naweka katika Sayuni jiwe likwazalo, na mwamba uangushao, na kila amwaminie hatatahayarika. Tazama, naweka katika Sayuni jiwe likwazalo, na mwamba uangushao, na kila amwaminie hatatahayarika. Kwake kuna raha tele tele, kwake ndipo penye uzima. Heri watakao mtumaini Mwana wa Mungu maishani mwao, watachuma matunda ya uzima, watafurahia. Kwake kuna raha tele tele, kwake ndipo penye uzima. Heri watakao mtumaini Mwana wa Mungu maishani mwao, watachuma matunda ya uzima, watafurahia. Mwokozi amesimama mlangoni, abisha kwa upole. Fungua, fungua moyo aingie, takula pamoja nawe, nawe pamoja naye. Mwokozi amesimama mlangoni, abisha kwa upole. Fungua, fungua moyo aingie, takula pamoja Maishani mwao watachuma matunda ya uzima, watafurahia. Kwake kuna raha tele tele, kwake ndipo penye uzima. Heri watakao mtumaini Mwana wa Mungu maishani mwao, watachuma matunda ya uzima, watafurahia. Kwake kuna raha tele tele, kwake ndipo penye uzima. Heri watakao mtumaini Mwana wa Mungu maishani mwao, watachuma matunda ya uzima, watafurahia.
Safari ikiwa ngumu zaidi, tunamtumainia Mwenyezi Mungu siku zote. Hawa wanajulikana kama wana Emanet Gospel Ministers ambao tumekuwa tukizungumza pamoja nao na wakatufahamisha kwamba yani jina Emanet linamaanisha kwamba the source, yeah? Mimi hivi leo ndio nimejua kwamba jina Emanet linajulikana kama the source. Kwa hivyo mtazamaji, tuko na wao hapa, tunazidi kupiga gumzo, lakini kwa sasa ningependa nizungumze na mwanadada ambaye yuko hapa, niambie kwamba labda hii conflict, mzozo huu ambao tunaona katika kanisa la Kiadventista, labda huu mzozo labda ni unatokana na nini? Alafu labda tunafaa tufanye nini ili kwamba tuweze kuavoid hizi ma conflicts ambazo zipo.
Okay, I'm Brenda Maurin. For the question of conflict in our Adventist churches, first, it is leadership wrangles, because you find that an elder doesn't want to give others chance to be leaders. So it brings out the conflict in our churches.
Okay, no, what are they supposed to do, or what are we supposed to do we as the Adventist?
So as the Adventists, we should give everyone a chance to lead the church, because we mentor them as they progress in the leadership states.
Okay, wewe unasema kwamba katika mambo na uongozi tuleta hawa watu tuwakuze vizuri ili kwamba tusije tukasumbuana, eh? Asante sana, napenda hiyo, yani anavyozungumza hivyo. Ningependa nipate mwanaume hapa ili kwamba awakilishe jinsia ya kiume ambayo iko hapa. Ndugu yangu, karibu sana, utuambie jina lako, labda tuambie labda tunafaa tufanye nini katika kanisa letu.
Yeah, asante sana. My name is Joash Machani. The question about the wrangles in the church, I think the Adventist church leadership doesn't allow the youth, for example, the youths in the church are becoming with many ideas in the church. So incorporating those ideas in the leadership of the church, it becomes so difficult for them to incorporate those ideas. For example, we are in the new generation, you find, for example, ladies in the church when singing, they don't put the kitambaa on their head. While in the previous years, on the past years, you find the ladies used to cover their heads, and now being the new generation, you find it's hard for them to cover their heads.
Kwa hivyo wewe unasema kwamba this technology pia kuna venye imechangia kwenye mzozo katika kanisa.
Yes. Yes.
Labda tufanye namna gani sasa, tufanyaje? Labda tuambie, waambie pale.
Kitu tunafaa kufanya for leaders to bring those rules are there, it's our norm as an Adventist. And for our leaders, they are supposed to tell us, we as youths, they tell us in love and in good way so that we may be able to understand.
Okay.
Some leaders in the church, they use that one to castigate them instead of telling them for love.
Okay.
Yes.
Right. Kwa hivyo unasema kwamba katika kanisa letu la Kiadventista kuna venye kwamba upendo haupo vizuri, kwamba upendo ambao unafaa kuwa kwenye kanisani letu ni kwamba ukiona mtu fulani ana shida fulani, ukiona mtu fulani labda nywele yake hajaitengeneza vizuri, unafaa umzungumzie kuliko kwenda na kuanza kuongeaongea huyo mtu. Hasa jambo hilo ni ngumu sana katika vijana ama idara ya vijana. Mambo kama hayo, mpenzi mtazamaji, tukiwa tunaendelea kubarikiwa kutoka hapa, inaitwa TUKUZA HOUR all the way kutoka hapa Adventist Tissue TV, nami MC Wessy.
Tunapoendelea kubarikiwa hivyo hivyo, tunaenda kutoka kidogo atubariki na nyimbo mbili, kisha baadaye tutakuwa tunarudi, na tukirejea nitakuwa ninawaaga, alafu tutakuwa tunajua kwamba kwaya hii tutakuwa tunaipata katika sehemu gani kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tubarikiwe.
Ijapokuwa safari imekuwa ndefu, usife moyo, kazana, kazana, kwa kuwa katika kila neno, kwa kusali dua zetu zote zitapata julikana na Mungu. Hakika amani yake Bwana ipitayo akili zote itakuhifadhi moyo na nia yako katika Kristo. Ijapokuwa safari imekuwa ndefu, usife moyo, kazana, kazana, kwa kuwa katika kila neno, kwa kusali dua zetu zote zitapata julikana na Mungu. Hakika amani yake Bwana ipitayo akili zote itakuhifadhi moyo na nia yako katika Kristo. Kwa hivyo inuka, ujitie nguvu, simama ushinde, tawala katika Bwana, kwa kuwa una kibali kutoka kwa Mungu msaidizi wako, anayechunguza kwa kila jambo, tatimiza ahadi zake kwa wakati wake. Kwa hivyo inuka, ujitie nguvu, simama ushinde, tawala katika Bwana, kwa kuwa una kibali kutoka kwa Mungu msaidizi wako, anayechunguza kwa kila jambo, tatimiza ahadi zake kwa wakati wake. Bwana asema tupeleke dua zetu, mizigo yake miepesi na nira yake ni laini, atatupumzisha. Bwana asema tupeleke dua zetu, mizigo yake miepesi na nira yake ni laini, atatupumzisha. Kwa hivyo inuka, ujitie nguvu, simama ushinde, tawala katika Bwana, kwa kuwa una kibali kutoka kwa Mungu msaidizi wako, anayechunguza kwa kila jambo, tatimiza ahadi zake kwa wakati wake. Kwa hivyo inuka, ujitie nguvu, simama ushinde, tawala katika Bwana, kwa kuwa una kibali kutoka kwa Mungu msaidizi wako, anayechunguza kwa kila jambo, tatimiza ahadi zake kwa wakati wake. Kwa hivyo inuka, ujitie nguvu, simama ushinde, tawala katika Bwana, kwa kuwa una kibali kutoka kwa Mungu msaidizi wako, anayechunguza kwa kila jambo, tatimiza ahadi zake kwa wakati wake. Kwa hivyo inuka, ujitie nguvu, simama ushinde, tawala katika Bwana, kwa kuwa una kibali kutoka kwa Mungu msaidizi wako, anayechunguza kwa kila jambo, tatimiza ahadi zake kwa wakati wake.
Anaitwa Wana Emanet Ministers ama Wana Emanet Gospel Ministers kutoka hapa mji wa Kisii ambao wamekuwa wakitubariki kuanzia wakati ambapo ikiwa kwamba inaelekea lisali moja sasa hivi. Kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu, hakikisha kwamba una subscribe ili kwamba mambo yawe shwari kabisa kabisa. Mimi kutoka hapa ningependa kuaga, lakini kabla ya kuaga ningependa tu kuuliza swali kwa wanakwaya ambao wako hapa. Labda ni mtu mgani ambaye kwenye kwaya anapenda kusumbua, anapenda kuchelewa, anapenda kupiga kelele? Unaona wenye wanasmile sana mtazamaji, you see? Inakaa huyu mambo.
Poa sana.
Uko fit?
Niko fiti.
Unaitwa nani?
Kwa majina ni Christian Kerubo.
Okay, kwa yetu ya Emanet tunaweza tukaipata wapi?
Kwa yetu ya Emanet tunaweza ipata huko, huwa tunafanyia training Kisii University, but huko YouTube channel uta search Emanet Gospel Ministers Kisii, utaipata huko.
Alright. Alright.
Yeah.
Alafu kwenye TikTok mko pale?
Kwenye TikTok bado hatujafungua account, but we are planning for it kufungua hiyo account.
Okay, na Facebook?
Facebook bado pia, but we are planning for the same.
Kwa hivyo wakitaka kuwapata wanawapata kwenye mtandao wa YouTube.
Yeah.
Right. Kiongozi, ningependa uje utupe namba ya simu ili kwamba mambo yakuwe sawa kabisa. Yes.
Namba ya simu ni 07 14 48 32 10.
Right. Namba hiyo mtazamaji iko kwenye screen hapo, ukitazama utakuwa unawapigia ukiwahitaji mahala popote makambi, wanakuja, ni wangwana ambao wanapiga muziki, wanakubariki mtazamaji vizuri zaidi, itakuwa inapendeza tena sana. Mimi jina langu ni MC Wesi na nakushukuru maana umechagua hapa Adventist Show TV katika njia ya kipekee zaidi, na asante kwa kusimama pamoja nasi. Mwenyezi Mungu akulinde, akutunze. Sasa hivi tunaondoka na kuacha na Mwenyezi Mungu akulinde. Fika kwenye YouTube, subscribe kwenye channel ya hawa wangwana wanaitwa Wana Emanet Gospel Ministers. Kwa heri kwa sasa. Na mpiga picha sehemu nyingine siku ya leo ni MC Okioma.
Angalieni msifanye wema machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Matoleo ni ibada, tukitoa sirini, Mungu atatubariki wazi wazi. Angalieni msifanye wema machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Matoleo ni ibada, tukitoa sirini, Mungu atatubariki wazi wazi. Je, wajihoji moyoni mwako unapoabudu kwa zaka na sadaka, matoleo yako yakubariki au yakulani? Ndugu yangu, tahadhari sijapeleka laana nyumbani mwako. Abudu kwa toleo kamilifu, tapata mibaraka tele. Je, wajihoji moyoni mwako unapoabudu kwa zaka na sadaka, matoleo yako yakubariki au yakulani? Ndugu yangu, tahadhari sijapeleka laana nyumbani mwako. Abudu kwa toleo kamilifu, tapata mibaraka tele. Tusiwe kama Anania na Safira mke wake, waliomdanganya Roho Mtakatifu na wakaangamia. Tufuate kulingana na maandiko takatifu, tuweze kuwa wakili Kwa kazi yake Bwana, mwisho wa vyote tapata tunukiwa. Tusiwe kama Anania na Safira mke wake, waliomdanganya Roho Mtakatifu na wakaangamia. Tufuate kulingana na maandiko takatifu, tuweze kuwa wakili wema kwa kazi yake Bwana, mwisho wa vyote tapata tunukiwa. Je, wajihoji moyoni mwako unapoabudu kwa zaka na sadaka, matoleo yako yakubariki au yakulaani? Ndugu yangu, tahadhari sijapeleka laana nyumbani mwako. Abudu kwa toleo kamilifu, tapata mibaraka tele. Je, wajihoji moyoni mwako unapoabudu kwa zaka na sadaka, matoleo yako yakubariki au yakulaani? Ndugu yangu, tahadhari sijapeleka laana nyumbani mwako. Abudu kwa toleo kamilifu, tapata mibaraka tele. Je, wajihoji moyoni mwako unapoabudu kwa zaka na sadaka, matoleo yako yakubariki au yakulaani? Ndugu yangu, tahadhari sijapeleka laana nyumbani mwako. Abudu kwa toleo kamilifu, tapata mibaraka tele. Je, wajihoji moyoni mwako unapoabudu kwa zaka na sadaka, matoleo yako yakubariki au yakulaani? Ndugu yangu, tahadhari sijapeleka laana nyumbani mwako. Abudu kwa toleo kamilifu, tapata mibaraka